Bwana, moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii bwana, imeweza kuanzia kipande cha South Africa pale Johannesburg. Kumbuka kwamba tukizungumzia South Africa tu tunamzungumzia mwanadada ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana na tumeona amezidi kukua kila siku na amekuwepo kwenye industry kwa kipindi cha muda mrefu, na si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course amekuwa ni moja kati ya superstar mkubwa sana hata hapa Tanzania, na hii ni kutokana na kwamba amekuwa ni headline kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba mahusiano yake ambayo alikuwa nayo kipindi cha way back miaka 2015 ndio ambayo amezidi kumsababishia endelee kuonekana mara kadha wa kadha, lakini pia kuzidi kujulikana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu pindi ambapo wanamwangalia mpenzi wake huyu wa zamani au mzazi mwenza huyu wa zamani ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course alikuwa ni mpenzi wa Zari the Boss Lady miaka 2015, na of course akafanikiwa kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So pindi ambapo watu wanamwangalia superstar huyu Diamond Platnumz katika engo ya kimuziki mpaka kwenye familia level ya familia na of course the way anavyoishi na vitu kama hivyo, lazima waweze kumgusa Zari the Boss Lady, kwa sababu akigusa familia yake anagusa watoto wake Tiffah na Nillan ambao of course aliweza kuwapata kutoka kwa Zari the Boss Lady. So kwa namna moja au nyingine Zari the Boss Lady anakuwa anahusika moja kwa moja kwa kuweza kuzungumziwa kwenye mijadala tofauti tofauti ambayo anakuwa anahusika. So at the end of the day bwana, amekuwa ni mtu ambaye of course anazidi kukua kwa kasi zaidi na amekuwa akionekana kwamba amekuwa anavijua vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye mahusiano na mpenzi wake huyu mwingine ambaye si mwingine bali ni Zuchu, hapo ndipo ambapo mambo mengi yalianza kuhappen, kwa sababu Zari the Boss Lady anaamini kwamba sababu ya yeye pia kuweza kujikuta kwamba amekuja kuachana na Diamond Platnumz ni kutokana na wanawake hawa ambao of course walikuwa ni maside chick wa Diamond Platnumz, mpaka kufika kwa mtu kama vile Hamisa Mobetto, mtu kama vile Tanasha Donna, mpaka kufika kwa Zuchu. Anaamini hao wote ni cycle ile ile moja. So ile chuki bwana ni kama vile inazidi kuendelea hivi kutokana na kwamba tumeweza kuona usiku jana Zuchu ameweza kutease out ni lini bwana itaweza kufanyika album party yake, of course itafanyika mitaa ya Water Park Kunduchi, itaweza kupigwa pale. Of course itakuwa ni siku ya tarehe 21 Disemba hii, na kumbuka kwamba albamu yake ina track takriban 13 na humo ndani bwana yuko Diamond Platnumz kwa mfano kwenye goma la Wale Wale, lakini pia yupo Spyro kutoka Nigeria, yupo Yemi Alade kutoka Nigeria, lakini pia yupo msanii D Voice na pia kuna ngoma zingine mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya Zuchu, japokuwa kuna track list ambazo of course ziliweza kutoka before hata ya zingine kuweza before ya album kuweza kufanyiwa hii party, album party yake. So unajua vitu kama hivyo. So kitu ambacho kimekuja kuonekana bwana kuleta changamoto kwa asilimia kubwa sana ni kwamba baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuonekana kwamba anaiponda baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye album ya Zuchu ambayo inaitwa Peace and Money, ambayo of course imezidi kuonekana kwamba inachukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa ikizungumzwa katika level hali juu. So kutokana na maandalizi ambayo yameweza kufanyika, lakini pia effort nyingi ambayo imeweza kufanyika kuweza kuhakikisha mchongo huu umeweza kukamilika, bwana Zuchu ameweza kukwazwa sana na kauli hizo ambazo Zari the Boss Lady anaonekana anaziongelea kuhusiana na album ambayo ameweza kuifanya hii kwa kipindi cha muda mrefu, na hii of course imeweza kuzalisha vita na kuweza kumvuruga sana Zuchu katika level ya hali juu sana, kiasi cha kwamba hajaweza kupendezwa na kauli hizo, akiamini kwamba ulikuwa ni muda sahihi sana wa Zari the Boss Lady kuweza kusupport kile kitu ambacho anakifanya, kuweza kuamini kwenye kile kitu ambacho anakifanya, ili mradi mziki wao bwana uzidi ku glow up na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana, na kuweza kuepukana na baadhi ya vitu ambavyo of course vimekuwa ni unnecessary kwa kiasi kikubwa sana, haswa kwenye masuala haya ya kulaiza ugomvi na vitu kama hivyo. Na anaamini kwamba jealous kubwa imetokana na kwamba kwa sababu yeye tayari ameonekana kwamba ni mwanamke pekee ambaye amemshika Diamond Platnumz katika level ya hali ya juu, kwa sababu tumeweza kuona Diamond Platnumz hivi karibuni alikuwa kipande cha Morocco Marrakesh, ambapo of course ana route yake nyingine ambayo ataweza kwenda Abidjan kule tarehe 27 mpaka 28 atakuwa na show. So ni lazima kwanza arudi hapa nyumbani aweze kufanya maandalizi, aweze kuepuka pia gharama zingine ambazo zinakuwa sio za msingi. So baada ya kurudi tu home amekutana na surprise nzito kutoka kwa Zuchu na kuweza kuandika pale kwamba inaitwa Baby's Back, akaweka na emoji fulani hivi za makopakopa. So hii inamaanisha kwamba still penzi lao linazidi kuwa kubwa sana sana. So in case kama bado Hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.